Nitoe wito akina mama, akina baba, mama zetu wanapofika mahala sasa wanatakiwa watende kliniki, akina baba tuwasindikize wake zetu, tuwasindikize wake zetu kwenda kliniki akiwa mjamzito, na tuwasindikize wake zetu wanapokuwa wana watoto wachanga wanapoatendi kliniki. Hii itakusaidia wewe mwenyewe binafsi vile vile kujua moja kwa moja nini unatakiwa ulifanye kwa mkeo anapokuwa mjamzito au anapokuwa na mtoto mchanga. Kina baba wengi ni wagumu sana. Sasa hili itakiwa tujitahidi kutoa elimu. Kwa mimi nafikiri sambamba na chanjo itakayo inakwenda, basi na elimu ya kwamba kina baba ni muhimu kuhudhuria katika shughuli hiyo, basi na yenyewe iende sambamba. Lakini ndugu zangu wakuu wa dini, Mheshimiwa Sheikh yangu pale askofu, kanisani tuhubiri hilo, tutangaze hilo na tuwaambie hili. Na umuhimu wa kuhudhuria hapo mojawapo ni huo, kwamba ninyi kwa nafasi zetu za dini tulizonazo, pamoja na kuwajenga watu kiroho, kwa sababu wanakuwa na hofu ya Mungu, kituambie, tutangaze wanaume waende kliniki wafuatane na wake zao wanapokuwa wajawazito na wanapokuwa na watoto. Jitahidi sana sehemu zote. Na hili niseme ndugu zangu waandishi habari ambao ni wadau wakubwa katika zoezi hili, natoa wito tusaidie kutangaza. Wakuu wa madhehebu ya dini yote Tanzania, wakuu wa madhehebu ya dini yote mkoa wa Dar es Salaam, tafadhali tusaidieni kutangaza jambo hili muhimu sana. Kina baba tujitahidi wanajitokeza katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kushirikiana na wadau imeandaa kampeni ya kitaifa ya kutoa chanjo ya surua rubela kwa watoto na umri wa miezi 9 hadi miaka 5 na chanjo ya sindano ya polio kwa watoto wenye umri wa miezi 18 hadi miezi 42. Ndio muda ambao natakiwa sasa tukitoka hapa tuambie wadau wale wote ambao watoto wa muda huo waliopangwa wakati huo wajitokeze, tuwapeleke wakapate chanjo hii muhimu sana. Kampeni hii ndugu zangu itafanyika kwa utaratibu wa watoto wote wenye umri chini ya miaka 5 kupewa chanjo kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 30 mwezi huu wa 9 na huu mwaka. Ni chanjo ambayo ina muda huo. Kwa hiyo ni vizuri sasa watu wakajitokeza kupeleka hawa watoto, watu wakajitokeza kuhakikisha kwamba zoezi hili pamoja na changamoto ambazo zimetolewa hapo linafanikiwa kikamilifu. Ndugu zangu, nataka niwaambie kutokana na uthibitisho wa wataalamu kwamba ni asilimia 85 tu ya watoto wanaopata chanjo ya surua wakati wanapotimiza ile miezi 9 wanapata kinga kamilifu ya ugonjwa wa surua. Nimesema na wote tumesikia, wanaopata mpaka sasa hivi ni asilimia 85, lakini lengo la kampeni hii iliyoandaliwa na wizara yetu ya afya ni kuhakikisha kwamba asilimia 100 watu wote wanafanikiwa kuhakikisha kwamba wanapata hiyo ugonjwa, hiyo chanjo, ili kusiwepo na tatizo la mgonjwa ambayo tunaweza tukayazuia. Na mimi ninaamini kabisa zoezi hili nataka niwaambie ni la kitaifa. Na si leo tunazindua kwa upande wa Dar es Salaam, si ndio waziri wa afya? Sasa basi kama hivyo ndivyo, Dar es Salaam tuwe mfano. Dar es Salaam ndio kila kitu. Dar es Salaam ndio mwanzo na ndio lango la nchi yetu. Kwa hiyo ni vizuri sasa sisi tukifanya vizuri zaidi, na Dar es Salaam ndio ina watu wengi zaidi, na hasa utapomwambia kuwa wilaya ya Temeke Nadhani ndio maana mkuu wa mkoa sikanituma nimwakilishe mimi hapa. Maana Temeke nina watoto wengi kweli wachanga. Sasa jua kule Temeke. Maana Temeke kimsingi tuna watu wengi sana. Kwanza na pressure kubwa sana watu zaidi ya milioni 2. Halafu na watoto ndio wengi kweli kweli. Sasa nadhani hii itabidi DMO wangu na mkurugenzi zoezi hili tutalisimamisha kikamilifu, tutaliratibu kikamilifu zaidi. Na baada ya hapa ukiitisha ile, nadhani kwa wote wilaya zote, baada ya hapa tukiitisha zile kamati za msingi za wilaya, hizo zile liende vizuri, zitapendeza zaidi. Kwa mimi nasema tu kwamba ndugu zangu, kwa sababu zoezi la kitaifa na lengo la hili zoezi tumeliona, kwa hiyo tujitahidi sana kuhakikisha kwamba kwa kweli ugonjwa huu wa surua ambao tunafahamu namna unavyoathiri watu wa rika zote, lakini watoto wenye umri chini ya miaka 5 huathirika zaidi. Sitaki nisikie kwamba kuna watu wako sijui 90, wote tuwe 100. Na lazima tufanye kazi hii kwa makini. La pili, wakurugenzi kwa kushirikiana na madaktari, hakikisheni changamoto ya magari sitaki nisikie. Changamoto ya mafriji sitaki nisikie. Zoezi tulijipanga muda mrefu, zoezi tulijiandaa muda mrefu. Kwa kweli ndani ya wilaya, ndani ya manispaa, unaponiambia kuna changamoto ya magari, mimi naikataa. Kama utaangalia gari lako la idara, utasema utaweka kama changamoto. Lakini ndani ya wilaya pale kuna idara mbalimbali. Ndani ya idara manispaa pale kuna magari ya idara mbalimbali, vitengo mbalimbali. Tutashindwa kweli kufika huko? Haiwezekani. Naomba hii rasi kama hawa wapatiwa changamoto, hapana. Naomba waelekeze wakurugenzi ikiwezekana kwa maandishi, ili kuhakikisha kwamba zoezi hilo wanalifanikisha. Magari yote yapo yatolewe yafanye hii kazi. Ni kazi muhimu sana ambayo takiwa tuifanye. Swala mafriji sitaki nisikie changamoto hiyo ipo. Tunajua tunaifanikisha kikamilifu katika shughuli nzima ya shughuli hii muhimu sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona niliseme hilo, lakini nitoe vile vile maelekezo kwa wananchi wote mkoa wa Dar es Salaam, tuwapeleke watoto kupata chanjo. Na hili naomba niseme, pasiwepo na mtu yoyote kuwazuia kina mama wanapopeleka watoto. Itakapogundulika wewe unawazuia watoto, sisi wewe tutakuchukulia hatua za kisheria mara moja. Na nimesema kwa nafasi hii, pasiwepo na imani potofu kwamba hii chanjo ina madhara. Chanjo hii ni salama. Tumehakikishiwa na wataalamu wetu, tumehakikishia na madokta wetu kwamba hii ni salama, na ndio maana inafanyika kwa nchi.
Na magonjwa hayo ya surua, rubela pamoja na kupooza, kwa maana ya polio inasababisha kupooza hasa miguu kwa ghafla. Chanjo hii inatarajiwa, hili linatarajiwa kuanza tarehe 26 mwezi huu wa 9 na itakuwa ni zoezi la siku 5. Na katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tunao walengwa wanaotarajiwa kupata chanjo, walengwa 671,935 kwa chanjo ya measles na rubela, ikiwa na mgawanyiko wa watoto 128,501 kwa manispaa ya Ubungo, watoto 135,057 kwa manispaa ya Kinondoni, lakini vile vile watoto 190,164 kwa manispaa ya Temeke. Ilala walengwa ni 191,502 na Kigamboni ni watoto 26,711.